Mambo yanaharibika, nashindwa na kukaa na mke wangu huyu, nashindwa na kukaa na wazazi wangu, na ndio hivyo sasa itaenda hadi mahali itakapotulia. Sasa ndio nitajieleza vile huwa nasikia na vile huwa inakuwa. Na huwa mwenda wazimu, yule mwenda wazimu wa kweli, hata kama anakula hana mwili, hafanyi mwili. Mimi nilikuwa nimekonda, nikipata chakula ni sawa, naweza kula na baadaye nikahisi niko na njaa. Sasa huu mtumishi Janet, kwa sababu alikuwa rafiki sana wa mamangu mzazi na pia wa mamangu mkwe, ambaye sasa ndiye amenizalia huyu mke niko naye. Akanishauri akasema, mwambie mtoto wako na wewe naye mwambie mtoto wako ambaye sasa ni bibi yangu, anishauri ya kwamba kuna Mackenzie anaweza akamwombea na akapona. Na kama kweli ilipofika kwa kanisa, niliona hata wenye tulikuwa tunakaa na wao beach, niliona hata watu wa ofisi zao hapo Malindi, niliona hata baadhi wenye walikuwa ni maofisa wa usalama Malindi wanakuja kama washirika. Na mimi nilipoombewa na nikapata imani ya kwamba basi kama kuna Yesu anaponya na hapa kanisani nimefika, acha niwe nimefika. Ilinibidi nitoke mahali kwenye naishi kwa nyumba. Nikawa sasa mara zingine nafanya maombi pale kanisani, mara zingine ninaenda kwangu, na hiyo hali ilikuja ikaondoka. Kusema kweli, tangu toka hiyo 2012 nilipoanza taratibu zangu za kukaa kanisa, hiyo hali iliisha hadi wa leo. Na pia nikachukua
Kanisani ulikuwa unafanya nini? Ulienda kanisani ukawa mshirika tu ama ulikuwa na cheo fulani, kazi fulani ulikuwa unafanya?
kwanza kanisani nilikuwa mshirika tu wa kawaida mwanzo mwanzo, na baadaye kwa sababu nilikuwa siwezi rudi kwa ile kazi yangu, kwa sababu niliambiwa kwamba sasa hii umepona, na pia nimeshuhudiwa ya kwamba hii ugonjwa ilikuja kwa kurogwa kwa kazi yako. Unajua sasa kama mtu unafanya kazi na wazungu, watu wanaona wanapata pesa, lakini pale hakuna kitu. Ile tu ni ile haba, ujaze kile kibaba, maana sasa ulikosa elimu. Sasa mimi nikajua kweli basi ni kweli kama nimerogwa hiyo basi huenda ikawa, maana sasa wengi sana wanaofanya na wazungu huwa ni washirikina. Sasa ikabidi ile kazi yangu nikaacha, nikakaa pale. Kama kweli kulikuwa na bwana mmoja Mtaita na duka yake ya nguo, akaniajiri kwanza kwa kiasi ya miezi 3 ili nipate kulipa nyumba, tena nipate kulisha jamii yangu na pia nipate sadaka. Maana sasa kwenda kwa kanisa mikono mitupu nayo inakuwa inasumbua. Haya. Na baada ya hiyo miezi 3 ilibidi sasa pale kanisani nisifanye mshirika wa kawaida. Nilianza kupewa kazi ya kulinda usiku. Nimekuwa watchman pale kwa miezi 6. Tulikuwa na bwana mmoja anaitwa Lazaro Mkikuyu Mpeketoni, tulikuwa tunafanya na yeye. Baadaye nikaja nikabadilishwa kwa sababu mwenye alikuwa anafanya mchana alionekana anaiba mchana pale anaiba. Sasa akapewa usiku kwa sababu usiku milango yote imefungwa, ataiba ibe viti za kanisa ama ibe spika yenye kesho ikishapotea ishajulikana tayari. Sasa nikafanya kazi ya mchana pale miaka 4. Na hiyo miaka 4 pia ilikuwa nikishamaliza kazi zangu za pale kanisani, si watchman tena, naingia hata shamba. Nililima tomato pale madunguni ya kanisa. Hiyo sasa ni 2014. Katika 2014 na 2015 nimelima tomato pale. Haya, madunguni na pale kanisani, mafurunzi pale. Nikawa sana uza tomato, mabenda, mboga hizi spinach na sukuma. Ila sasa ilikuwa inanisumbua kwa sababu ilikuwa sasa haikidhi ile mahitaji. Ndio baadaye nikaamua kuja kuachana na hiyo kazi hapo kanisani, nirudi katika kazi yenye ilikuwa imeniingia kwa damu.
Kabla ya hapo,
Sasa huyu mama mwenye alikuwa anaitwa Joyce Mwikamba, huyu ni bibi wa Mackenzie wa pili, mwenye sasa ilipoenda pale kwa kanisa, yeye naye alikuwa na mtoto wake mdogo mchanga, mwanaume alikuwa anaitwa Obedi.
Na pia walipendana sana na bibi yangu, sababu naye alikuwa tuko na katoto kachanga hapo sasa ni agement. Na kwa sababu ilikuwa muda mwingi nina uspendi pale kanisani. Yule mama tulikaa na yeye na alipendezwa sana kwamba anawafanyia kazi mwanzo mchana, alipendezwa sana. Namfanyia kazi kwake, si usafi, kazi nyingi sana. Na tumekaa na ule mama akapata tena mtoto wa pili, wa tatu. So, mtoto wa nne yule mama alianza ugonjeka. Na tulishuhudia hiyo 2016 yenye ilikuwa na ameanza kuhubiri kinyume na elimu Pastor Mackenzie waliyekuwa ndani wakiwa na huyo mama. Na alipotoka ule mama alishikwa na stress na akaugua. Na tulimuona tu anadhoofika kiafya na alikuwa akikohoa sana. Sasa sisi Mijikenda huwa kuna kitu tunaangalia inaitwa kilimi. Na kama kweli yule mama alikuwa nayo na ilikuwa imefikisha mahali ya kwamba haiwezi rudi nyuma. Na wengine wakasema kuna TB. Sa vipimo hatukuweza kuthibitishwa kwa sababu ilikuwa sasa imani yenye kuna bwanake ni kwamba yule mama si hospitali, waombe. Na yule mama amekuwa marehemu, asinite tena, aliniita pale kwake na akaenda kanielezea kwamba mahali imefika kwa atakufa, ile ugonjwa mahali imemfikia yeye amefika mwisho, maana hata kukohoa hawezi tena. Hawezi, maana alikohoa akaisha, pafu ikachoka. Sasa akanambia mahali amefika yeye atakufariki na hali itazidi kuwa ngumu pale kanisani, na ule msimamo ambao uko na Pastor Mackenzie, na hataki kurudi nyuma wala kusikia hata ushauri kwa watumishi wenzake. Na akasema yeye akishafariki mimi nijichunge sana, na pia nijichunge na nijue ya kwamba cha kufanya na niangalie. Hata kanambia Tsofu anaweza kurudi hata kwa kazi yako. Ndio hapo katika hiyo 2017 mwezi wa pili nikaanza kujipanga. Na hiyo 18 na mimi ikawa nimeingia tayari kwa kazi. Maana hata ilikuwa iko hadi inanitafuta mimi tena.